Ya kusoma. Mimi naona kuna walimu wa P1 wanasema ya kwamba wanatafuta ajira. Katika mpango wetu budget ya mwaka huu tumeweka pesa shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Kwa hivyo nyinyi watu wa P1 mkae chonjo, tutapangana na nyinyi tukisonga hapo mbele, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma. Ndio sababu wakati mmenipatia nafasi ya uongozi nimesema ya kwamba tutaajiri walimu zaidi, and for the first time tumeajiri walimu 76,000 in 2 years, na nitaongeza wengine 24,000, wachae 100,000 walimu tumewaajiri in the next 3 years. Tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na mimi nawauliza nyinyi ndugu zangu wananchi wa hapa, hakuna mtoto tunataka akose nafasi ya kusoma. Nimeambiwa na mjumbe wenu ya kwamba bado mko na matatizo ya mashule hapa, si ndio? Na iko na mpango, mimi niko na mpango ya kupanga nyinyi na mambo ya madarasa. Mimi naona hapa madarasa bado iko chini. Ongen sokunoto. Mongen ole kimite sukulishek chekimi bitonin chekitun kebut. So amache nyotekwok sukulishek eng yu. Amache siomwoiwo. Okase? Amache siomwoiwo olecho sukulishek ata chemokotin ketech eng yu. Kole sukulishek ata? Chang? Chang ko ata? So, okaso. Ameche atekwok tarasesiek 100. So, ameche omwoiwo sacheng'wok million 150, acheng'wok atekwok tarasesiek 100 eng sukulishek chenekiten eng yu, so nyoru ole somane lagok. Kakekoshine? Ale chito age eng yo 200. Sasa wewe. Mekonye ketech 100 korok ange. Maunoto? Bas, jambo la tatu. Mimi najua tuko na matatizo mawili, hawa wabunge wenu na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Cheluget. Imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget, tumeita Cheluget. Tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Kakekoshine? Mimi najua vile vile kuna watu walitoka kule kwa msitu, si ndio? Na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena. Si tulikubaliana namna hiyo? Ile kazi iko sasa ni vile either tutawapangia shamba mahali ingine ama tuwapatie compensation. Mambo ni mawili, si namna hiyo? Sasa najua list imetengenezwa hapa. Kole kochob list nebo biik ata? Ngukole 10,000. Kele taman ak ata? Kole 12,000. Ei! Biik chekimi bitonin 12,000. Ara omoche kelyochi? Omoche alipan? Omoche alipan? Ehe. Angialipan biik 2,000. Kiko machotok chu ko alak. So ara kabapangan miano listit, otinye listit? Haya, nimesikia ya kwamba tayari tumekubaliana mambo mawili, si ndio? Kwamba jana mliona mimi nimetoa title deed ya Mau Forest, na tumesema hatutaki tena mtu yeyote kuingia ndani ya Mau Forest, na tayari nimeweka fence tufunge kabisa Mau Forest. Lakini wale watu walitoka huko na wako humuhumu na hawana makao, pia na wao lazima tuwashughulikie, si ndio? Kwa hivyo Bwana Omolo, huyu ndio PS wangu wa mambo ya interior, anasimamia hawa machief na hawa watu wengine. Wewe sasa pangana na DCC wa hapa na wale wengine na viongozi wa hapa, ili mtengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Tumekubaliana? Anangole ne? Unaotake? Hebu nione kama maneno ndio hivyo mnataka. Very good.
Alafu maneno ya shule ndio mimi nataka nifuatilie. Wewe bwana MCA, si ndio? Na mjumbe wa hapa, mimi nataka mniambie mashule yale yako mabovu katika sehemu hii, kwa sababu kuna mashule ilibomolewa ambayo ilikuwa imejengwa sehemu ile ingine, watu walihamishwa. Sasa lazima tutransfer hizo mashule zikuje hapa, kwa sababu watoto wa sehemu hii wengi hawana nafasi ya kusoma kwa sababu mashule ni mabovu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kawakas kit nekamwa kale ngachengwok milioni 150 nyochekwok tarasesiek 100 korok ataune singaro ale tom konam line atates anane. Muko tayari watu wa hapa Sogoo ama muko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Sasa ndio mambo nimekuja hapa tena jana, mambo ya kuhakikisha kwamba mko na airport ya Narok. Hii county ni county ya watu watalii, na tunataka tuhakikishe kwamba watalii wanakuja hapa moja kwa moja kutoka mahali wanatoka. Ndio tunajenga international airport hapa Narok, ndio watalii wakuja waingie Masai Mara na tuende mbele kama Wakenya. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa hapa Sogoo na watu wa Narok South na watu wa Narok kwa ujumla, tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugawanyiko na mambo ya ukabila. Tunataka tushirikiane sisi wote kama kitu kimoja. Mimi nawauliza watu wa hapa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. Hapa niko na viongozi wengi. Sawa sawa. Haya, nimekuja hapa vile vile. Kuna hapa sub county ya Amalo na principal secretary yuko hapa, na nimekuja mpaka na DC wenu hapa, DCC wenu ako hapa, anaitwa Bwana Kibara. Ako wapi huyo jamaa? DCC ako hapa. DCC wewe kuja, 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 kuja. Bwana Kibara simama hapo. Wananchi wanataka kuona DCC wao mpya ako wapi. Na pale ambapo tunajenga, apande juu hapo. Panda hapo Bwana DC. Very good. Tuko na huyo muungwana anaitwa Bwana Kibara, sasa ana take over hapa Amalo. Yeye sasa ndiye atakuwa DCC wenu wa hapa. Na kazi yako Bwana DCC, umesikia vile nimesema. Kazi yako ya kwanza, nataka nijue ile mashule ambayo inahitajika madarasa katika sehemu hii, ndio nipange vile zitajengwa. Kazi yako ya pili ni kupanga shamba inaitwa Cheluget hapo pamoja na PS wangu, ndio tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo tunanyorosha, wananchi wanaishi kwa salama. Kazi yako ya tatu ni kupanga vile hawa vijana, kuna wazee na vijana walihamishwa kutoka kule msituni. Sasa lazima tuwapange vile wataenda mtaratara sawa sawa. Tumeelewana? Na hapa hii hospitali mimi nimesema nitajengea watu, uwe unanipatia report kila wiki mahali imesonga ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hapa tumeanzisha ofisi ya huyu muungwana DCC. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Kitilai, ametupatia milioni 10. Bwana Kitilai, nitakuongezea milioni 30 ndio tukamilishe hiyo DCC office. Bwana Omolo hapa PS wangu wa mambo ya interior, fuatilia na upatie hawa drawing ile mzuri. Tujenge mjengo pale ambaye ni ya kisasa. Tumekubaliana.